Leo tulikuwa tumepata janga la moto ambapo mwananchi mmoja akiwa anasafisha eneo lake moto uliweza kumshinda, na baada ya moto kumshinda ukateketeza nyumba 19 za wananchi hapa, ikiwa pamoja na mali na thamani ambazo zilikuwepo katika maeneo haya, lakini hatujapata majeruhi wala mtu kufariki, zaidi ya nyumba 19 pamoja na mali zao. Lakini hali iko salama na wananchi wote wamewekwa salama. Wale waliokuwa wameathirika wameweza kukaa kwa wenzao, ndugu jamaa na marafiki, wote wamelala sehemu salama. Kwa hiyo hakuna tatizo lolote na hali inazidi kuwa salama mpaka muda huu.
Kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, tunawapa pole na tunasema kwamba tumefuatilia tukio hili na tunahakikisha kwamba wananchi hawa wanakuwa katika hali ambayo wataweza kuishi vizuri pamoja na changamoto hii bila kupata athari kubwa. Mmefanya jitihada nzuri na niwashukuru sana wananchi wa kijiji hiki kwa kukubali kuishi na ndugu zao, ambapo mpaka sasa wale waathirika wa janga hili ambao nyumba zao zimeteketea wote wamepata sehemu ambapo wataishi kwa ndugu zao wamehifadhiwa, na wataweza kupata chakula pamoja na huduma nyingine wakati serikali ikiendelea kufanya tathmini.